Udongo.
Unachanganya na udongo eh.
Unachanganya na udongo, unachanganya, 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 ndio safi. Mtu unaenda vizuri sana.
Kwa sasa mzee, kutokana na uzoefu wako wewe, kwa hiyo unashaurije wale ambao wanaweka mbolea kwenye mti alafu pia wanachimba kamfereji pembeni badala ya kuweka kwenye shina afu wakatifulia?
Ah, yani
Ardhi kwanza zinatofautiana.
Kwa ushauri wangu, hata kama ardhi zinatofautiana, hii ya kuzungusha mbolea pembeni sio nzuri,
Kwa nini?
kwa sababu unaweka pembeni humu, umeweka mstari tu, hujatawanya. Kwa hiyo mmea mzizi unapofika unafika kwenye mstari, ukivuka tu mstari kwenda nje hakuna mbolea, ukirudi ndani hakuna mbolea, ni sehemu moja tu.
Eh.
Kwa hiyo lazima utawanye sehemu zote, mizizi yote inapokuwa inapita iwe inapata chakula, iende hivi inapata chakula, iende hivi inapata chakula.
Kwenye kisahani inaenda yapata chakula eh.
Nimefundisha watu na kulima viazi, wamekuja kunishukuru, na mwingine alitoa na kuku kabisa,
Eh.
Eh.
nilikula jogoo.
Kwamba viazi analimaje?
Viazi anakomoa, anakomoa hivi hapa, si ndio?
Eh. Ndio.
Anaweka mbolea, anakuja anaweka kiazi hapa juu, sawa.
Eh. Eh.
Sasa kiazi kitakapokuwa kinatoka kinatoa mizizi hapa, hakipeleki kule chini, kwa sababu kiazi kimekalia mbolea,
Kimekalia mbolea.
na kitakapogonga maji yanapochuruzika hapa yanashusha mbolea kushuka chini,
Ah, kweli ambako hamna kitu.
inashuka chini. Sasa kiazi inatakiwa uchore, sawa? Uchore hivi, unaweka kiazi kinakaa hapa, unaweka mbolea hapa, unaweka hapa, si ndio?
Eh.
Sasa mzizi utakaotoka huku utakuja kula mbolea huku, utakao kuja huku utakuja kula mbolea huku, huku unakuzia.
Ah, unaweka kwa pembeni sasa.
Kwa hiyo kunakokosa mbolea ni sehemu moja.
Kwa hiyo ina maana kile kiazi hakitakiwi kikalie mbolea, kikalie tu eh.
Ah, kitaki kalie mbolea
Mbolea ikae pembeni.
Na mizizi ya viazi inaenda kuangalia, haishuki hivi chini, inakwenda kwanza pembeni kutafuta chakula, ndipo aanze kushusha ule mzizi mkubwa chini.
Eh. Ah.
Sasa kwenye parachichi na hiyo sayansi ipo au imekaje?
Ah, ndio hata kwenye parachichi tunaangalia na hivyo hivyo.
Ah.
Sasa kwa mfano kama kwenye parachichi, kitu ambacho mimi nimeona hata kwangu kinafanya, huku tunachimba tunaweka labda mabua, manyasi, alafu ukipata samadi ndio
Unatandaza kwenye mabua humu.
unaitandaza kwenye hapo kwenye sahani hicho. Eh. Na ile mizizi inayokwenda hivi baadaye sasa itakuja kufika kule kwa
Lakini mwambie hiyo mnachelewa. Mimi nasema wewe Frank ukitaka kafanye majaribio, ninachokufundisha mimi,
hiyo inachelewa eh. Eh.
Mbinu bora ya kuweka mbolea.
ukaone, uone matokeo.
Eh.
Mwaga samadi yako hapa, changana na jembe, changanya na jembe, changanya na jembe. Njoo sasa, weka matandazo, weka matandazo, weka matandazo.
Ah, maanake nitengeneze kwanza kitu kama hiki, si ndio? Eh, ah, okay.
Changanya na udongo, alafu huja weka matandazo.
Eh. Sawa.
Sasa mizizi itakapokuwa inatoka inakwenda kula chakula moja kwa moja, chakula original, hakipitii kwenye mabua. Yale mabua ili kubadilisha chakula mpaka yaoze,
Eh.
ndipo aanze kutoa chakula.
Yale mpaka yaoze.
Kwanza ya mabua yenyewe yataanza kuitumia samadi kabla ya mmea wenyewe.
Eh, sawa kabisa. Kwa hiyo manake inatakiwa ile mwaga tifue, alafu mabua apate baadaye.
Mwaga mbolea, tifua, mabua yafuate baadaye. Hapo nakuwa sawa. Sasa utakapokuja mwakani sasa, tuna ulishafunga na udongo, unakuja unaweka sasa tena samadi, unakuja unatifua na udongo uliokuwa juu.
Eh.
Sasa ile ule samadi itakapokuwa inachuka sasa na kwenda kukutana na uozo sasa wa nani, wa yale mabua ya mwaka jana,
Wale mabua. Aha, nimekuelewa.
utaona mche unavyokushangilia.
Nimekuelewa. Kwa hiyo ina maana hapa kwenye ile matandazo yale ndio sasa utakuja unaweka samadi kwa juu yake sasa. Okay. Alafu unatifua tifua
Unatifua tifua. Mchuzi utakaposhuka sasa unaenda kukutana na yale mabua sasa, yale mwaka jana yaliyooza yale.
na yale kule chini. Eh.
Utaona mtu unavyokushangilia.
Utatanguliza mbolea samadi unatifulia. Utakuja kuweka mabua yako.
Unakuja unaweka mabua, unaweka udongo.
Eh.
Mwakani unakuja unaweka samadi, unatifulia na udongo unaweka juu. Wewe utakuja niambie.
Kwa hiyo hii ndio namna bora ya kuweka mbolea kwenye mti.
Utaona wewe sasa kwa mfano tunavuna, utaona trend nitakazoweka mimi hapa zilivyo nyingi na zilipotoka shambani. Kama nilikuwa nawaambia hii hawa bwana, kama bwana alikuwa anavuna Unity na Movik.
Eh, utaona kashamba kadogo tu hivi.
Shamba hilo hilo, gari mbili zimejaa pale.
Eh.
Kila mtu na gari yake, kila mtu na gari yake.
Wapi?
Na miche 120.
Eh.
Na wote wanatoka wameacha mzigo. Bado upo shambani.
Wote wanatoka mzigo wameuacha.
Mzigo bado upo shambani.
Hawagombani.
Yaani matunda yenyewe yanavutia, yanapendeza. Ukiangalia hata mnunuzi anasema hapana. Na wanasema bwana, hili shamba sisi hatutaki ingie mtu. Tunanunua wenyewe mpaka yanaisha.
Eh.
Kwa sababu Ya uboreshaji umeboresha vizuri.
Ameweza vizuri.
Kazi ukiipenda na yenyewe inakupenda.
Na yenyewe nakupenda.
Ila kazi ukiichukia na yenyewe inakuchukia.
Yeah. Na umeshawahi kufanya utafiti kwenye nani? Kwenye udongo wa kichanga kichanga?
Eh. Sasa kule mbona ule udongo nao enda kule.